Katika uwanja wa National Stadium. Ni mmoja kati ya mwigizaji mkubwa sana Tanzania. Bro, inakuwaje?
Fresh sana.
Eh bwana, hongera sana kwanza, show ambayo umefanya ni kubwa sana.
Nashukuru.
Tangulia mbele huku. Eh bwana, kwa kifupi unaweza ukazungumziaje kwanza hili tamasha ambalo limeandaliwa na Chama cha Mapinduzi kwa vijana kama sisi?
Actually limenoga sana, limekaa poa. Kama ambavyo umeona vibe limekuwa la kutosha. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu kila mtu amepata kuonesha support yake. Yeah.
Kwa nyinyi wasanii wa comedy na lakini wasanii pia wa muziki wa Bongo Flava, kwa nafasi hii ambayo wameipata, unahisi serikali inaweza ikaiangalia kwa jicho la tatu zaidi au la ndani zaidi upande wa sanaa baada ya kuonyesha ushirikiano mzuri kati ya serikali na wasanii?
Kwa ujumla sio tu kwamba itaonesha, serikali tayari imeshaonesha kama ambavyo unaona mambo ya Makosota alivyoshughulikiwa juzi tu na Mheshimiwa Rais. Hii ni kuonesha heshima kwa wasanii wa nchi. So sisi kama wasanii wa nchi lazima pia tu show love, sisi pia lazima tu support kile ambacho serikali yetu inafanya. Kwa hiyo kufanya hivi ni uzalendo kabisa, kama ambavyo wako wasanii wengine wanasupport harakati za vyama vingine, lakini kuna wengine wanasupport CCM na hivyo na hivyo. Kwa hiyo kila mtu afanye kile kitu ambacho kiukweli moyoni mwake ana hakika kina msaada kwenye tasnia.
Yeah. Eh bwana, mimi katika maisha yangu sikuwahi kufikiria kama Masanja utakuwa na talent nzuri sana ya utangazaji.
Wakati mwanangu nawasha gari.
Kwanza hongera kwa hilo, unatangaza vizuri sana kipindi cha gospel.
Ya, nashukuru mwanangu.
Yeah. Lakini kwa upande mwingine uliwahi kufikiria hata siku moja kuingia kwenye utangazaji?
Mimi kwanza by professional mimi ni mtangazaji. Umeelewa? Mimi na diploma ya radio and TV broadcasting, lakini bahati nzuri hicho cheti bado sijawahi kukifanyia kazi kwa sababu mara zote vitu ninavyovifanyia kazi viko nje sana ya tasnia ya utangazaji pase. Kama ambavyo unaona saizi ndio tumeanza tunafanya ile program ya Wasafi Sunday Worship. Lakini sio kwa bahati mbaya kwa sababu tumesomea hivyo vitu, lakini pia maisha yanaweza kutugawanya kufanya vitu ambavyo pengine hatuna professional navyo, lakini tunafanya kwa ajili ya uzoefu, ndio maisha yanaenda.
Tumeona wasanii wengi mwaka huu wameingia kuchukua nia katika majimbo mbalimbali, lakini Masanja hatujamuona. Lakini mmoja kati ya msanii ambaye mlikuwa ukifanya naye kazi katika the comedy show, naye ni mmoja kati ya mtu ambaye alienda kutangaza nia. Kwa upande wako hili unalitazamaje? Kwa nini haujaenda? La mipango gani ambayo unayo siku za baadaye?
Okay, issue ilikuwa kila mtu amechukua fomu kwenda kugombea nafasi za ubunge, lakini mtu kama mimi najaribu kuangalia nafasi iliyoko mbele yangu, nasema nisingeweza kwenda saizi kwa ajili ya mipango nilionayo. Mipango yangu ya safari hii ni kumsupport Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ili amalize miaka yake mitano, mimi nichukue fomu ya kuipeperusha bendera ya chama katika kuomba nafasi ya urais, afu niwateue wanangu wote waliodunda kwenye nafasi za ubunge, wengine wanapata sifuri, wengine kura moja, wengine mbili. Wale wakina Steve ni watendakazi wazuri serikalini. Kwa hiyo wanisubirie hii mitano ya Magufuli itakapomalizika, inshallah nitachukua fomu.
Kwa sababu unataka urais.
Oh yes.
Na tukipata urais tunaweza kumfikiria kidogo ndugu yetu Mpoki.
Nimesema wote ambao walikutana na sura za wajumbe this time, so wanisubirie mimi nitawapa priority wakati nimepata hiyo nafasi.
Je, malengo ya kurudi kipindi chenu cha The Comedy, je, mipango hiyo ipo ama imeshakufa zaidi?
Aitoe gari. Mshtue mwana wewe anaitoa gari. Interview haziishi.
Mipango ya kurudi crew yenu hasa kama ilivyokuwa zamani, hiyo mikakati ipo ama hakuna kabisa?
Yeah, mipango hamna ambayo haipo. Mipango yote inaweza kuwepo. Kwa hiyo tutajipanga, tukiona kuna haja ya kufanya hivyo tutafanya hivyo. Asanteni sana jamani, nawashukuru kwa ajili ya mastori tumepiga ya kutosha. Ngoja niende church.
Asante sana bwana mfuatiliaji wa Top Level TZ na PTV Tanzania, Nyundo TV na J Media Online TV. Ilikuwa ni moja kati ya interview fupi ambayo tumeifanya na Masanja Mkandamizaji, moja kati ya comedian mkubwa sana Bongo Tanzania. Kitu cha muhimu ni kama hivyo unavyomuona kwamba anasepa Masanja Mkandamizaji na amefanya show nzuri sana hapa katika uwanja wa Uhuru Stadium. Eh bwana, ili uwe namba moja memba wa channel yako ya kijanja, bonyeza alama subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa update zaidi. Asante.